Madaktari, wauguzi na wasimamizi wa hospitali wametakiwa kuzingatia weledi wa kazi zao kwa wagonjwa na kuacha tabia ya kubagua watu kutokana na vyeo vyao kwenye kutoa huduma za afya. Kauli hiyo imetolewa Septemba 28 na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, Amour Hamad Amour, wakati akifungua bohari ndogo ya kuhifadhia dawa katika hospitali ya wilaya Handeni mkoani Tanga.
Naomba niwaambie wataalamu wetu, wasimamizi hospitali ya wilaya, hizi ni zama za kazi. Wagonjwa hawa ndio sisi wametuajiri, na wanapokuja katika hospitali zetu, vituo vyetu, zahanati zetu, wanakuja kwa ajili ya kupata huduma ambayo serikali imeipanga ipatikane kwa wote. Sasa ni wajibu wenu kufanya kazi kwa bidii, lakini pia kufanya kazi bila ya kujali tofauti. Taratibu zilizopo zifuatwe na wote, isiwe kwa sababu mtu fulani yuko ana hadhi fulani, hiyo itakuwa ni sehemu ya rushwa.
Akisoma taarifa ya bohari hiyo, mganga mkuu wa hospitali ya wilaya Handeni amesema lengo la kutengeneza bohari hiyo ni kusogeza huduma kwa wananchi, ikiwemo kupunguza tatizo la upungufu wa dawa kwenye vituo vya afya na zahanati za wilaya hiyo.
Gharama ya uanzishaji wa bohari hii ya dawa ni fedha za Kitanzania 338,254,890, ambapo kiasi cha fedha za Kitanzania 9,668,450 ni gharama ya ukarabati wa chumba pamoja na uwekaji wa miundombinu ya kuhifadhia dawa, hivyo kufanya jumla ya fedha za Tanzania shilingi 328,586,440.
Aidha, akiongea na wananchi wa mji mdogo wa Mkata, kaimu mkurugenzi wa wilaya ya Handeni Engineer Robert Gabrieli amemhakikishia kiongozi wa mbio za Mwenge kuwa wananchi wa wilaya ya Handeni wapo pamoja na juhudi anazozifanya Rais Magufuli katika sera ya Tanzania ya viwanda na wanaunga mkono.
Sisi kwa pamoja tumejipanga katika wilaya zetu, katika halmashauri zetu zote. Naomba nikuhakikishie pia mkoa wetu wa Tanga ni mkoa ambao ni wa viwanda. Naona umejionea mwenyewe katika ziara katika halmashauri zote mbili, umeona harakati za viwanda vidogo vidogo, na wananchi wa Handeni ikiwemo wakata hii ya Mkata, tutaendelea kuwa mstari wa mbele katika kuleta mapinduzi ya utendaji kazi.